Joh Makini, taarifa za kuondokewa na mpendwa wetu Director Khalfani umezipata vipi na ulikuwa wapi wakati huo?
Taarifa za msiba mimi nimezipata asubuhi baada ya kuamka kwenye saa 3, nikaona kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu aliposti, so kuanzia hapo nikafanya follow up nikagundua kwamba ni kweli mchizi amefariki. Hivyo ndivyo nilipata taarifa za msiba.
Kupitia Instagram page yako kuna clip ambayo umeiposti mkiwa mko location na director alikuwa ni Khalfani ambaye hatupo naye tena. Labda kwa mtu ambaye afahamu, mlikuwa mnashuti ngoma gani? Kwa sababu inaonekana ni ngoma mpya ambayo haijatoka, lakini pia tujuze ulifahamiana vipi na Khalfani?
Khalfani mimi kwangu ni kama mdogo wangu na nilifahamiana naye kipindi ambacho alikuwa ni kama kijana wa kazi wa marehemu Director Nisha. Kwa hivyo nadhani kipindi hicho naye alikuwa anajifunza kupitia Director Nisha zaidi, yeye pamoja na Nskana. Kwa hivyo kwa kipindi cha hapa katikati tumekuwa hatukutani, hatujafanya kazi naye, hatujafanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini nimekuwa nikikutana naye studio za Wanene pale, nadhani amekuwa akiwa anafanya fanya kazi pia na Dash, na hata video ya mwisho ambayo tumefanya naye ya msanii, kuna msanii amenishirikisha mimi, kwa hivyo alimchagua Khalfani afanye hiyo music video. Kwa hivyo Jumatatu ya wiki iliyopita tulikuwa location tunashoot, tukafanya video tukamaliza usiku, tukaachana kama kwenye saa 4 hivi. Kila mtu akiwa fresh kabisa, na yeye alikuwa poa tu location, kila mtu alikuwa anafurahi, was happy. Baada ya kuachana pale, baada ya kama saa moja, saa 1:30 nikapigiwa simu kwamba Khalfani ameanguka pale pale location, amepelekwa hospitali, alikuwa hatambui. Wakampeleka hospitali JKT, nafikiri baadaye akahamishiwa Lugalo, Lugalo ndo akabidi apelekwe Muhimbili sababu ilionekana issue yake kidogo ilikuwa iko very serious. Kwa hivyo ndo kama hivyo, kuamka tena Khalfani mpaka leo tuliposikia kwamba amefariki dunia.
Joh, kwa siku zote ambazo umekutana na Director Khalfani, alikuwa ni kijana wa aina gani, na pengine ungepata wasaa wa kumzungumzia ungesema nini juu yake?
Amini mwana kama kijana ambaye alikuwa anapambana kufikia ndoto zake. Kila mara nimemuona akikua na kuwa kazi zake zinakuwa tofauti na zilizokuwa zamani. Kwa hiyo nimeona kijana mwenye njia ya kutimiza ndoto zake na kuelekea mafanikio yake.
Director Khalfani alikuwa ni mwongozaji wa video za mziki kwa hapa nchini Tanzania na amefariki dunia alfajiri ya leo tarehe 5 Mei 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Na kwa mujibu wa taarifa zilizotoka mapema wiki hii zilieleza kuwa Khalfani alilazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, taasisi ya mifupa moyo, akiwa na tatizo la damu kuvilia kwenye ubongo lililopelekea changamoto ya kupooza upande wa kulia wa mwili wake. Lakini pia ikumbukwe kwamba ni takriban miezi 4 kuelekea 5 imepita tangu tasnia ya sanaa kwa ujumla ilipondokewa na Director Nisha ambaye alifariki Disemba 12, 2023, na huyu pia alikuwa ni mwalimu wa Director Khalfani. So unaweza kuona jinsi ambavyo ni pigo kwa tasnia nzima ya sanaa, lakini pia Tanzania na Afrika kwa ujumla. Jambo FM inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia tasnia ya mziki kwa hapa Tanzania kwa kuondokewa na mpendwa wetu Director Khalfani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Cuthbert Bedaven Lablis.